Lift you, O Jesus, because you are good God. Be gonna Jehovah be in your presence. May you be exalted, O Lord. May this day, O Lord, fill us with your spirit, O King of glory. Jehovah, you'll be exalted for your good God. These people, Lord, they have sacrificed to be here, O King of glory. May your will be done, for you are the most high Lord. For you are the glorious God. Somebody mwadhimishe Mungu kwa sababu anaweza, anastahili ibada. Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeabudu. Mwambie amen. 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 Hallelujah. Jehovah, I worship you. Hallelujah. Najisikia kuimba. Sijui kama kuna yeyote anajisikia kuimba kama mimi. Hallelujah. Hebu shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kwamba ukiwa kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Hallelujah. Hallelujah Baba. Hallelujah Baba. Ah. Shangilia. Shayanana kwa Bwana. Kwa zote shangilia. Shangilia. Terere. Shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia, shangilia. Shangilia, hallelujah. Ah. Ametukuka milele, ametukuka, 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 ametukuka sana. Ametukuka. Yenenene. Ah, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. May we turn into the book of First Chronicles chapter number 4, verse 9. We can be tunaweza simama tunaposoma hilo andiko. Hallelujah. Amen. It is First Chronicles chapter number 4, verse 9 and 10. Hallelujah. The Bible says, and Jabez Was more honored than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, "Because I bear him with sorrow." 10. And Jabez called on the Lord, on the God of Israel, saying, "Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coasts, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me." And God granted him that. Praise the living God. When which he requested. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa Hallelujah. Yaniburudisha Hosana. Can we be seated in a short while? Igniting spiritual fire and power. Praise the living God. That's the scripture, or that's the theme hii ambayo inatusaidia on this period. Praise the living God.
Amen.
Igniting spiritual fire and power. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea hivyo, nataka tutafakari on this Chronicles 4:10, the prayer of Jabez. Bwana Yesu asifiwe. The story of Jabez, it is a story that inspires many. Bwana Yesu asifiwe. Napoangalia maisha ya huyu kijana aliyekuwa anaitwa Jabez, ni maisha ambayo yalikuwa the story inspires many people. Praise the living God. Jabez, his name, hii kuitwa Jabez ilikuwa inamaanisha pain. Praise the living God. Mama yake alimuita Jabez kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Praise the living God. Inawezekana tuliitwa majina ambayo sisi wenyewe hatuelewi haya majina yalitoka wapi. Labda uliitwa jina kwa sababu ya babu yako ambaye alikufa na haujui alikufa kwa ajili gani. Ama uliitwa jina kwa sababu ya shangazi yako, huyo shangazi haukuelewa mienendo yako wakati alikuwa hai. Ama umeitwa jina ambalo pia wewe hujalielewa, hujalitafiti vyema ukalijua maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Jabez, tunapotafakari jina lake lilikuwa linamaanisha uchungu, or that means sorrow. Praise the living God. Pain. Bwana Yesu asifiwe. His mother alikuwa amepitia mambo mengi mpaka Jabez anapozaliwa anaitwa hili jina ambalo lilikuwa linamaanisha uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mapito ama kwa yale mateso ambayo mama yake alikuwa ameyapitia, akaamua kumuita hili jina Jabez. Haleluya. Tuseme amen. Praise the living God.
Amen.
Jina lake, unajua kuna ile kuitwa jina, lakini kwa hilo jina lina maana mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lina maana mingi. Inawezekana hili jina lina maana ama limesimamia maana fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu ananielewa. Hili jina linaweza kuwa linamaanisha kitu fulani au limesimamia kitu fulani. Praise the living God.
Amen.
Jina. Wengi wameitwa majina ambayo mengine hatujui. Ndiposa mwimbaji mmoja akasema, Majina yote niliyoitwa ambayo siyaelewi mimi sikubaliani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huko kwa mandugu zako wamekubandika jina fulani, lakini hujajua maana ya hili jina, hujalifuatilia vema ukaelewa hili jina lina maana gani. Praise the living God. Na baada unajua hili jina, it comes to haunt you later. Praise the living God. Unaanza kujiuliza, nilianza kuangukia wapi? Hizi shida zilianza kunifuatilia wapi? Mbona nateseka hivi? Haukuelewa ukiwa shule kuna jina uliwahi itwa, lakini kwa sababu ulidhani ni kwa msaa tu, hili jina linakufuata. Praise the living God. Lakini ni nini kinanifurahisha kwa sababu ya kijana huyu anaitwa Jabez? Jabez alipoangalia hili jina akasema, e Mungu wangu, hili jina ambalo nimeliitwa sijakubaliana nalo. Praise the living God. Tutapata wapi vijana ambao wanaweza simama wasikubaliane na vitu za ulimwengu, waseme kwamba mimi sijakubaliana jinsi hao wanadada wanavyotembea, sikubaliani na wao, jinsi wanavyofanya kazi zao, mimi sikubaliani na wao. Inapofika usiku, wasichana wanaanza kutembea hizi streets, hawaelewi ambacho wanachokifanya usiku huo. Tutapata wapi vijana ambao watasimama wakatae haya maneno? Bwana Yesu asifiwe. Wasikubaliane na kila kitu. Sio kila kitu ambacho unafaa kukubaliana kama kijana. Unapojua that you have been ignited by fire and you have the Spirit of God in you, not everything that you are not to accept. Hallelujah. Not every offer that you are supposed to accept. Hallelujah. Sio kila kitu. Napata kijana ako na pesa zake, amesimamisha gari yake hapo mzuri, halafu anakuita kwa sababu ya kutojijua wewe mwenyewe, ama kwa sababu ulisikia rafiki yako anasema mimi niko na mbaba mahali na ana drive, anaendesha, sijui ni kuendesha ama ni kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. I'm very sure kuna mtu hajanipata. Sijui kama anaendesha au anaendesha. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa. Inawezekana mtu anaendesha, anaendesha lakini bado anaendesha. Endesha ni square. Praise God. Kuna mtu hajanielewa. Mtu anaendesha kweli, yeye ni mtu mzuri, anaendesha, ni mamazi mzuri, anaendesha lakini bado anaendesha. Haleluya. Magonjwa ni mingi. If I can break it now down a little bit. Unapata mtu ako na gari yake mzuri lakini anaendesha. Driving. Praise the living God. Mtu anaendesha lakini mgonjwa. Praise God. Not everything, not every offer that you are supposed to accept. Hallelujah. This Jabez alisema, and Jabez called on the God of Israel. If somebody, kama kuna different fashion, unaweza ni praise the living God. Alisimama akasema, sijakubaliana na hili jina ambalo nimeliitwa. Inawezekana kweli wewe ni mtu mzuri, kijana mzuri, lakini kwa sababu ya jina ambalo uliitwa ndilo linafanya uko chizi ulivyo. Haleluya. Kwa sababu tu ya jina ndio maana haujulikani, haujielewi. Umekuja tu hapa unafuata, kama ni unasikia watu leo wanaenda street ku strike. Ukisikia leo kuna mahali watu wanapigana, ukisikia leo kuna watu mahali wanalewa, ukisikia mahali kuna fake fake offers, wewe ndio unakimbia, haujielewi. Bwana Yesu asifiwe. This Jabez, he was honored. Kilio cha Jabez, alisimama tu akasema, E Mungu wangu, sijakubaliana na hili jina ambalo niliitwa. Jabez akasema, hallelujah. And Jabez was more honored than his brethren. And his mother called Name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. Hallelujah. Jabez, that is sorrowful. And Jabez called unto God of Israel. Is the same fashion. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Tupo. Nitasoma kwa Kiswahili. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lo, kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia pozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungelinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. This Jabez alisimama akasema sitakubaliana. And kwa sababu ya kutokubaliana, if we look in the book of Daniel chapter number 1 verse 10. Daniel chapter number 1 verse 10, 9, 8, 9, 10. If you are there, you can say amen. Daniel chapter number 1 verse 9 and 10. Basi alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa watowashi. Mkuu wa watowashi lakini 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwambia yule mkuu wa watohashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Daniel knew himself. This is when the king alikuwa ameamuru vijana watafutwe, vijana ambao walikuwa handsome, vijana ambao kwa nyuso zao walikuwa wanaonekana vizuri, vijana ambao walikuwa healthy. Bwana Yesu asifiwe. Walipotafutwa wanapatikana vijana wane ambao ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hao walipoletwa walikuwa wanaonekana vijana ambao walikuwa wazuri, lakini mfalme alikuwa ameamuru vijana hao wapewe chakula ambayo ni ya kifalme. Haleluya. Lakini Daniel alichukulia moyoni mwake akasema hawezi jinajisi. The Bible says in English inasema kwamba they can, so that they can't defile themselves. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha yetu ya Kiingereza sisi tunasema ugo tibonga. That's English.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's defiling yourself. Pia najua kuna venye mnaitamka kwa wale wako na Kiingereza tofauti na chetu. That they cannot defile themselves. What Daniel stood, he knew that God whom he is serving is a living God. Bwana Yesu asifiwe. Alijielewa moyoni mwake akasimama akasema siwezi jinajisi. Haleluya.
Amen.
Akasema sisi tunaomba tupewe chakula ambacho ni vegetables and water. Tusipewe chakula cha kifalme ambacho kilikuwa kimejaa na uncleanness, hazikuwa zime, how can we say this thing? Ni chakula chakula cha kifalme ni chakula ambacho hakikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula ambayo haikuwa safi. Daniel akasimama akasema hatuwezi jinajisi.
Wakaambia mkuu, wakawaambia sisi tunaomba utupe chakula ambacho ni these greens and water. Na baada ya siku 10, remember the king alikuwa amepeana chakula kwa hawa vijana wote ambao walikuwa wameletwa mahali pale, chakula ambacho walikuwa ni chakula cha kifalme, walikuwa wakiliwe baada ya miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daniel, kwa sababu waliaminia ya kwamba Mungu ambao walikuwa wanamsifu ni Mungu aliyekuwa hai, walisema sisi tupe chakula, these vegetables kwa Kiswahili
Mboga.
mboga labda, the greens. Wakasema basi unapotupea sisi tungeomba utujaribu baada ya siku 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii chakula waliikula tu kwa siku 10. Baada ya kuletwa kwa mfalme, walionekana vijana ambao walikuwa very handsome, very energetic, vijana ambao walikuwa wanatembea kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamewazidi wale vijana ambao walikuwa wanakula chakula cha kifalme mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Walikuwa wameazimia mioyoni mwao, walikuwa wanajua kwamba Mungu ambaye wanamsifu ni Mungu aliyekuwa hai, na ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliyefufuka, ni Mungu ambaye anaishi.
Asifiwe. Ehe. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikataa chakula cha kifalme. Ndio maana niko hapa mchana wa siku ya leo nikiambia kijana ambaye yupo hapa, si kila kitu you have to accept. Hallelujah.
Mm.
Not every offer. Eti tu just a little contact with a boyfriend ushateremsha bendera. Bwana Yesu asifiwe.
Bana, ai, no. Shindwe.
Sijui kama kuna mtu amenielewa. Just a little eye contact tu kidogo hivi.
Shindwe katika jina la Yesu. Hallelujah. Shindwe.
Yaani mtu unaguzwa tu hivi, kuguzwa tu just umeguzwa hivi, wewe ushaongea kwa kitanda.
Hamsemi kataa. Simkatae hiyo favor. Simkatae, mseme ishindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Shindwe. Hallelujah.
It's not good, it's not help, it's not adding up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just a little contact with something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijinajisi. Yaani kwa sababu umepewa tu pesa tu kidogo, umeona pesa kidogo ambazo hujawahi ona, wewe umeanza kufuata, unafuata tu, unafuata. Vijana wako hapa ati kwa sababu umeona mama linaendesha gari mzuri hapo, wewe ni kufuata tu. Ujui baada ya kufuata fuata utafuatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila kitu, si kila kitu unafaa kukubali. Haleluya.
Amen.
Tupo. Naamini inaongelesha kijana ambaye ananisikiza. Haleluya.
Amen.
Danieli walisimama wakasema, sisi hatutakubaliana tuile chakula ya kifalme, tutatembea, tutakula hii these vegetables. Lakini angalia walipokula baada ya siku 10 walionekana vijana barubaru, vijana walikuwa handsome, vijana ambao I cannot explain, you can look that picture. Praise the living God.
Amen.
Waliamini Mungu. Ndiposa pia Jabez alipoomba akasema, Mungu, naomba ya kwamba ubadilishe jina langu. Alipobadilisha jina lake akaongeza tena akasema, may you, oh my father, extend my territories. Hallelujah. Where shall we find those young generation ambao watasimama waseme sisi hatuwezi jinajisi? Baada ya kusimama, Mungu badilisha mienendo yetu. Unapobadilisha mienendo yetu, basi may you extend our territories. Hallelujah. Yesterday I was talking about this thing that I deny becoming rich at my old age. Bwana Yesu asifiwe. See these men of God. If we look at that Jabez, anaomba akiwa kijana, anasema, ebu Mungu na upanue mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inamalizia ikituambia kwamba God granted him what he prayed. Hallelujah. Mungu anakupa kile ambacho unaomba. Hallelujah. Lessons we learn from these Jabez. Number one, your past does not define your future. Bwana Yesu asifiwe. Ambao umekuwa ukipitia hapa nyuma hayamaanishi ndivyo utaishi baadaye. Praise the living God.
Amen.
Nilikuwa naambia watu na rafiki zangu mahali fulani, that's a little testimony for me. And I thank God for that, that God has a purpose why I'm here today. Praise the living God. It was 2024, 2023, when I tried applying my jaribu kuapply ili niingie shule. From there nilikuwa nimekaa nyumbani kwa siku kadhaa, and nilikuwa mahali alafu nikaona a big institution. Praise the living God. A big institution like this one. And I said, let me try my luck. I thank God because today niko MUTOMO kwa sababu this is my first school I applied to be. Praise the living God. When I was doing my application, niliapply kuja hii shule. This is MUTOMO. Praise the living God. I applied to this institution. Niliipenda kitambo hata before nikuje Kitui. I loved it. But when I applied, kwa sababu Mungu alikuwa na lengo na kusudi, sikupata barua. And I thank God for that. That the 2023. And I tried applying 2024. I applied nursing. Ikafanya vile nilitaka. Then I tried applying after some little consultation. I applied MLS, and for God's sake nikapata nimeitwa Kitui. Bwana Yesu asifiwe. So I was asking God, nilikuwa nimependa shule fulani. Hiyo shule nilikuwa ilinifurahisha sana kwa sababu even the outlook, si hata mkiangalia hapa nje vizuri, hii shule inaonekana vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda tu environment. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pia wewe ukue mahali ambapo unaridhika. Hallelujah. So when I went to Kitui, nikakuwa ninasikia kuna MUTOMO. MUTOMO. So I thought MUTOMO is very near. MUTOMO. Nikasema basi kama MUTOMO hiyo, nilikuwa na asilia moyoni mwangu, lazima siku moja nifike hii shule ambayo niliapply lakini sikupata barua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, napoongea hivi nimesimama MUTOMO. Sijui kama nyinyi mnaona. Bwana Yesu asifiwe. Niko MUTOMO. This is my love school. This is my college. Praise God. And if kama kungekuwa na venye ninge transfer mimi niletwe hapa, I'm very sure I'll be in a better place. But sijasema huku siko poa. Lakini you know that's love I have for this school. Ni kwa neema tu mimi kufika hapa, hadi nikiambiwa na bishop kwamba you'll be at MUTOMO, nikakuwa nauliza where is it, nikamuuliza wapi, nikamuuliza hapo ndo. But I thank God today I'm here. Praise the living God. So kukua mahali fulani, God has a purpose. Aliniweka huko chini Ndio siku ya leo na mimi nipate kuzungumza na hawa watu wazuri ambao wananisikiza. Nilimaliza kitambo. It's just we are talking. Bwana Yesu asifiwe. This jina ya Jabez ilikuwa inamaanisha pain. But kwa sababu alijielewa, hakukubali ili jina limufuate kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alijiamulia akasema, jina yes, nimeitwa Jabez, lakini ni mama yangu aliniita, lakini mimi nimejiita namna vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi najielewa namna vipi? Who are you? Praise God. Alijitia moyo akasema, mimi sijakubaliana na hili jina. Jina langu Mungu ndilo ni yeye analijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God wants us to pray boldly. Unajua hata ukienda kwa baba yako au mama yako, there is a protocol you follow. The protocol yenye unaweza kuja ukiomba bishop kama ni 10,000 is not the same way unaweza omba baba yako. Bwana Yesu asifiwe. So there is a, unajua ukiwa in some age, ukikumbuka ukiwa mchanga ulikuwa unaambia dadi, ukienda dadi, ukirudi uninunulie baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulijua dadi akienda lazima atakununulia baiskeli. Si kweli? So it's good when you go on the presence of God, know that you are addressing your Father. The Bible says that he is the father of orphans, he is the husband to the widow. He is the father who is our father. Bwana Yesu asifiwe. God answers earnest prayer. After you have been ignited, pray for others. Bwana asifiwe. Ombea wengine. Unapoombea wengine, unainuliwa, unatiwa nguvu. Tuko pamoja. You can break generation patterns. Generation patterns. Bwana asifiwe. You can break generation patterns. Generation patterns ni hizi. Ukipata uliitwa jina ambalo wewe mwenyewe haulijui. Praise God. Jina ambalo haukulijua mwenyewe uliitwa kwa namna vipi? Wewe ndio usimame ukataane na hilo jina, useme sasa siku hii nimejipea jina Evans. Evans, who are you? Unaombea hili jina. Unakataa, there's some roots. Kuna baada ya hiyo jina kuna mambo mengi yapo hapo nyuma. Inawezekana huyo mtu alikuwa labda ni mchawi, ama alikuwa famous thief, alikuwa famous things, ama alikuwa kahaba. So you don't know. It is good to follow the root of your name. Praise the living God. Hallelujah, Jesus. Can we be on our feet? Hallelujah. I bless your name, O God. May you change our names, O King of Glory, King of the Most High Jesus. We being alive today, it is because of your favor. We being alive in this hour, it is because of your favor, dear Lord. Manifest in our hearts, O King of Glory. If it is exalting, may you exalt us, O King of Kings. Jehovah, for the word that you have spoken unto us, Jehovah, may it germinate, O Lord. You have said on the scripture that every plant that you didn't plant, O God, you uproot it, O King of Glory. If Jehovah, we have been named against the name that we didn't understand the root of our names, O Lord. Jehovah, my Father, we stand on this place, O Lord, uprooting every root, O Lord. Ambia Mungu kwamba na mimi Jehova, jina langu liwe jina ambalo linaleta manukato, jina langu liwe ni jina ambalo linaleta sifa, jina langu liwe ni jina ambalo limejulikana kwa uzuri, Siwe jina ambalo niliitwa, ni jina ambalo silielewi mimi kama mwanadamu. Hallelujah, Lord, I bless your name, Jesus. For you are the most high, Lord. This hour, Lord, we pray the Lord Jehovah, you may ignite us with your power. You may ignite us with your Holy Spirit, Jesus. Lord Jehovah, I bless you because you are good God. Be exalted in our midst, O Jesus Christ. You are the most high Lord, my Father, my God. Receive all the glory and honor, Jesus Christ. For we, Lord Jehovah, we acknowledge you, O Lord. Tunakualika mahali hapa, e Bwana. Nena nasi maana wastahili ibada zetu. Nena nasi Jehova, maana wastahili sifa na manukato ya sifa zetu. Uliye mwaminifu siku zote tunakuabudu. Hallelujah, Lord, I bless your name, for you are the most high. Lord, may you speak to us, O King of glory, for you are the most high, Jesus. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Uniambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu Baba, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu, ninaleta
Sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima na mamlaka,
heshima na mamlaka zipokee.
Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu, ninaleta That you have directed us, Father,